Kwanza hongera sana pia kwa duka jipya ambalo leo hii umelizindua.
Asante sana.
Kitu kikubwa cha msingi ambacho mimi nataka tutoke nje kwenye duka kidogo tuzungumze issue za ndoa. Mara nyingi wasanii wakioa wanaambiwa ndo mwisho wa career yao. Labda tuzungumzie kwa upande wako wewe kama mke wa BARNABA, namna gani umeweza kutengeneza mazingira hiyo notion isiweze kutokea kwa mume wako na kazi ya muziki akaendelea kuifanya kama kawaida?
Ni washauri tu wasanii wasikurupuke kwenye kuoa. Kuoa ni maamuzi magumu sana. Waangalie mwanamke ambaye ni sahihi wa kuoa ndio waoe. Ila wengi wao huwa wanakurupuka, hawaoi watu sahihi. Ndio maana unakuta ndoa za wasanii nyingi zinavunjika. Wasioe kwa mihemuko. Waangalie mwanamke wa kuoa.
Umekuwa mkali kama ilivyo kwa mama. Nimekuwa nikiona baadhi ya comments unaenda moja kwa moja kuwataki mashabiki pindi ambapo wakijipendekeza kwenye posti yako labda na BARNABA mkiwa pamoja. Mfano wakati mnaenda Zanzibar Kizimkazi, niliona umemjibu shabiki ambaye alikuwa ametamani kuwa mke wa pili kwa BARNABA. Ile labda umekuwa ukikumbana nayo kwa kiasi gani na namna gani unaweza kuhandle situation kama hizi?
Unajua wanawake siku zote hawapendi kitu ambacho kiko empty. Siku zote wanawake wanapenda kupiga sehemu ambayo kuna mtu. Kwa hiyo, yani mimi ninachowaambia tu, watasubiri sana. Mimi si atoki mtu, haingii mtu. Yani mimi ndio wa kwanza, mimi ndio wa mwisho.
Mtu anaweza katamani kufahamu kitu gani kinakupa jeuri ya kusema hatoki mtu.
Wao waelewe tu, mapenzi yetu ni mazito sana. Na alafu mimi sijaanza na mume wangu leo au jana. Nimekaa naye miaka mingi sana. Kwa hiyo yani mimi mpaka naolewa na mtu kama yeye, najua naenda naolewa na mwanaume wa design gani. Ndio tunarudi pale pale kwamba watu wasioe kwa mihemuko. Kaa na mwanamke mchunguze, unaona huyu anastahili kuwa mke wangu, sababu ile ni pingu ya maisha. Huwezi ukakurupuka tu.
Nimeona pia ushindani mkubwa kwenye show ya tamasha au ziara ya Wasafi Festival kwa wasanii kwenye ubunifu na vitu kama hivyo. Huwa mnazungumza nini na BARNABA akiwa anaelekea kwenye show hizo ambazo zina ushindani mkubwa kwenye ubunifu na vitu kama hivyo wanavyopanda kwenye majukwaa?
Mimi mume wangu hafanyi ubunifu wowote, ila akikamata maiki, yeye tayari ni ubunifu kwenye maiki yake. Ndio maana unaona haingii sijui na vinyago, haingii na nini, yeye anadili na vocalist tu.
Huwa mnajadili kabla show?
Ya, tunajadili.
Kitu gani kikubwa hasa mnakiangalia wakati mnaelekea kwenye show au vyovyote vile?
Unaweza ukamshauri fanya hiki, akakwambia hapana, mimi sio kama wao. Mimi ni Mopao na heshima yangu, siwezi kufanya hivyo kama wanavyofanya wao. Mziki wangu hautaki hayo mambo.
Kumbuka ni tukio gani ambalo ulimshauri akalifanya kwenye show lakini akasimamia msimamo wake?
Nilimwambia ajitahidi kidogo kuchangamka kwenye stage, lakini akasema hapana, mimi sio mambo zangu.
Sawa, na labda unatamani baadaye kuja kuwa na familia ya watoto wangapi mkiwa na BARNABA?
Tu kwanza niwaambie watu ambao wale wananiattack mitandaoni kusema sijui sizai, sijui mgumba nini. Sijataka tu kubeba mimba jamani. Nilikuwa nasubiri niolewe, watoto wangu wazaliwe ndani ya ndoa, wawe watoto wa halali wenye baraka zao na hekima. Kwa hiyo soon nitamzalia kwa mfululizo watoto wawili.
Watoto walikuwa mfululizo.
Yani watapishana miaka miwili miwili au mwaka mwaka.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.